Kunishtaki kwa kutetea watu yangu haki na barabara kule Nandi. Nataka niwahakikishe wakaaji wa Nandi, hata kama nimechukuliwa kotini, sitatishwa. Niliwahi sema hapa sinunui uoga hata nikipewa bure. Amejaribu kunitisha kutuma goons kunitusi katika matanga, lakini vile ameona mimi si muoga na sinunui uoga, ameelekea kotini. Hiyo tutaenda kotini, tutapambana nao. Mimi nitapambana kotini, ndani ya maji, angani, hewa, kila mahali, juu ya nyumba, chini ya kitanda, kila mahali nitapambana mpaka watu yangu wapate haki katika kaunti ya Nandi. So hiyo kunishtaki, na unajua uzuri wamenishtaki kwa kutetea watu ya Nandi. So it means they have, in fact he has taken to court the Nandi, the people of Nandi. In short, ameshtaki watu zaidi ya milioni wa kaunti ya Nandi kuwachukua kotini kwa kutaka barabara zijengwe katika kaunti ya Nandi. Na nimefurahi kwa sababu sisi wote wakaaji wa Nandi tutakuwa kotini tukishtakiwa na waziri wa barabara kwa kuuliza yeye harakishe kujenga barabara katika kaunti ya Nandi. In an upshot, so that I, without being contradicted, let me put it in English. The CS of Roads has taken me to court. He has not only taken me to court, he has taken the entire 1 million plus residents of Nandi to court. Because what I was demanding for roads, for development of roads in Nandi, he is the one who has taken us to court for only asking for fairness and equity in terms of roads development in Nandi County. And I want to assure him, he tried sending goons and other leaders to come and insult me in funerals. I resisted strongly. After realizing that strategy failed, he's now rushing to court to try and gag me from fighting for the rights of the people of Nandi. I have bad and sad news for him. I'll fight this thing in court. I'll fight it in air, in sea, in bed, under the bed, on top of seats and everywhere until the people of Nandi get quality roads.